Novemba 21 hii leo, karibu sana, ni wasaa mzuri, asubuhi njema kabisa ya kufahamu habari ambazo zimeandikwa na magazeti hii leo, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Nami jukumu langu ni kukusomea vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele, kuona ni habari zipi ambazo hii leo zimepewa uzito wa juu. Nianze na gazeti la Daily News. Habari kubwa leo ni ya JPM asema hapata kuwa na bei elekezi mazao ya chakula, kwenye ukurasa wa mbele taarifa hiyo kwenye gazeti la Daily News. Lakini pia UDOM yafuta machapisho ya kitaaluma yaliyo na viwango duni, kwenye ukurasa wa pili au wa mbele pia ipo taarifa hiyo. Lakini pia huduma za treni kanda ya kaskazini kuanza mwezi ujao. Ipo pia TCRA yaonya vyombo vya habari juu ya kuajiri wasio na taaluma, kwenye ukurasa wa mbele taarifa hiyo imeandikwa leo na gazeti la Daily News. Upande wa michezo, kocha Stars asema tutajibu mapigo. Lakini pia Kilimanjaro Queens yaendeleza rekodi ya ushindi kwenye ukurasa wa michezo, habari hiyo ipo hii leo. Lakini pia habari nyingine ni ya Kaduguda kaimu mwenyekiti Simba, gazeti la Daily News. Upande wa gazeti la HabariLeo, JPM asema hakuna bei elekezi ya mahindi na kitabu cha Mkapa cha wagumzo Kenya. Ipo pia leo ya Meya Arusha awanyima usingizi vigogo Chadema. Lakini pia safari za treni Moshi kuanza Desemba 1, kwenye ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo. Upande wa michezo, Samatta atupiwa lawama. Lakini pia Kilimanjaro Queens ni moto CECAFA na Mourinho kocha mpya Tottenham, kwenye ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo. Nimehitimisha kusomea vichwa vya habari hii leo. Siku nzuri kabisa Novemba 21. Mimi ni Brown Jonas, asante na siku njema.